Katika siku za hivi karibuni maji yanazidi kuwa mojawapo ya mahitaji ambayo yamekuwa ghali na nadra zaidi. Lakini maji haya haya yanatarajiwa kusababisha mojawapo ya janga kuu haswa pwani mwa Kenya katika miaka 50 ijayo. Kulingana na wataalam wa sayansi na hali ya anga, kutokana na kuyeyuka kwa theluji katika maeneo ya Pasifiki, kisiwa cha Mombasa kama tunavyokijua sasa hakitakuwepo tena, bali kitakuwa kimemezwa na bahari.
Because of increase in temperature, the ice is melting. And the ice is the reservoir of more water than what we have in the ocean.
Wataalam hawa ambao wanaendelea na kongamano kujadili hali ya anga duniani wanadai kwamba hivi sasa tunavyozungumza, visiwa vingine katika maeneo hayo tayari yamemezwa na bahari.
The coral reefs are changing color. They are dying because the climate, the temperature is high, higher than normal. So the coral reefs cannot survive. And it's in the coral reefs where we have the life, all the fish, all this life in ocean live in the coral reefs. So as the coral reefs die, the fish stocks are reducing.
Katika miongo ya hivi karibuni pameshuhudiwa mabadiliko ya anga kwa viwango vya juu, na huku mswada wa mabadiliko ya hali ya anga ukiwa tayari kuwasilishwa bungeni, Kenya inalaumiwa pakubwa kwa baadhi ya mabadiliko yanayoshuhudiwa humu nchini, uharibifu mkubwa wa misitu ukichangia pakubwa katika upungufu wa mvua na kukauka kwa mito. Na endapo mambo hayatabadilika, hali itakuwa mbaya zaidi. Esther Kahumbi, KTN Leo, Mombasa.